Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeanza kufundisha somo linalohusiana na sifa za Mungu. Unajua Mungu anazo sifa nyingi tele sana na zimejaa, zimeshadidi kila kitu, lakini nitaanza kuzifundisha na kuzichambua moja baada ya nyingine, na siku ya leo ninaanza na sifa ya kwanza ambayo inasema Mungu anajua yote. Mungu anajua yote, ambayo kitaalamu tunaita ni omniscient, au tunaweza tukasema God is omniscience au omniscient. Mungu anajua yote. Kuna watu wanafikaga hatua, wanafika kwenye level ambayo wao wanaona kama Mungu kuna vitu havijui kuhusu wao, na ndio maana kuna watu wanajitahidi kuhaidi, wanatenda dhambi, wanajificha, wanahisi kwamba Mungu hawaoni, hajui chochote. Lakini ukweli ni huu, Mungu anajua yote, yaliyoanza, yaliyopo, yatakayokuja. Kwa maana yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Kwa kwenye eneo la maarifa, kwenye eneo la hekima, kwenye eneo la ujuzi, kwenye eneo la uchaji, kwenye eneo la maisha, kwenye eneo la jamii, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la kila kitu, Mungu anajua vitu vyote. Kwa sababu unaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 8 anasema Baba anajua yote mnayoyahitaji. Yaani maanake kabla hata hamjamuomba, hamjaeleza chochote, yeye anajua kabisa unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Unaona? Lakini pengine kwenye kitabu nafikiri ni cha Luka anasema kwamba anajua mpaka idadi ya nywele tulizonazo vichwani. Yaani anajua kabisa mimi na nywele kiasi fulani. Sisi ukiwa na mtoto kuna taarifa za mtoto nyingine unakuwa huzijui, ndio maana akipata shida unaenda hospitali. Lakini kwa Mungu sivyo ilivyo. Anajua yote kwamba mimi kuna siku nitaumwa kitu fulani, kuna siku nitakuwa hivi. Tatizo linakuja kwenye engo ya imani, namna sisi tunavyomwamini na kumchukulia Mungu. Lakini ukiangalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 19 anasema msijiulize mtajibu nini. Yaani in case wamekupeleka mbele ya mashtaka, usijiulize utajibu nini. Kama una Mungu ndani yako na Roho Mtakatifu na Kristo ndani yako, huwa unapewa majibu pale pale, tit for tat, and they are all right. Na haya mambo sisi tumeyashuhudia. Kuna kipindi nilikutana watu walikuwa wanabishana mambo fulani, wakaniuliza, mimi sijajipanga kujibu mstari wote wa kibiblia, lakini nikawaambia funua mstari fulani, wanafunua, tunakuta ile mistari inaachilia majibu ya maisha yao. Kwa hiyo Mungu yeye ni anajua mambo yote, yani yote. Kuna watu mnajaribu kujificha chini ya kapeti, unahisi kwamba God is not seeing you. My friend, Mungu yuko everywhere and he sees everything that is happening in our lives. Sometimes you got tempted, when you got tempted ukaanza kukata tamaa kwamba inakuwaje mimi najaribiwa kiasi hiki, basi Mungu amenisahau. You are like Job alivyojaribiwa. Ayubu alipojaribiwa akasema naona Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Si kweli, Mungu hamsahau mtu. Walio wake wote anawajua, hata wale wasio wa kwake anawajua yale wanayoyatenda. Unajua kuna watu wanahisi Mungu kwenye kusikia ndo anawasikia watu wake, hawasikii wenye dhambi, anawasikia watu wake. Lakini kwenye kuwajua anawajua wote, walio waovu na hata walio wema. Mungu ni kwenye mema yote, lakini waovu anawajua, wema anawajua. Ila kuna mambo ameyasaza kama kuyasubirisha wakati wake na majira yake. Ndio maana ukiona mtu hajaokoka na umeokoka, usimkatie tamaa ukasema huyu hawezi kuokoka, hawezi kumjua Mungu. No, yule mtu ameumbwa na Mungu. Ndio maana sipendi mimi kubagua watu, siwabague huyu ni mtu fulani anavuta bangi, huyu si yuko hivi na hivi. No, God knows all. Mungu ambaye anajua mtu, anajua vitu vyote, anawajua watu wote, anaweza kumbadilisha at any time. Anytime, muda ambao wewe hata ukufikiri kwamba mtu anaweza kuongoka akaacha mabaya, unashangaa ameyaacha yeye mwenyewe. Sometimes sio watu wote waliitwa kwa kuhubiriwa ndipo wakaokoka. No, wengine God just called them by himself, akawaita, wewe njoo, wewe acha hiki, wewe acha hiki. Anawajua walio wake. Kwa hiyo usimbague mtu, usimsemee mtu uovu wa mtu, usihangaike na mabaya ya mtu. Mungu anayejua vitu vyote anakujua hata wewe, ananijua hata mimi, nina mapungufu kiasi gani, nina changamoto kiasi gani, nina mema kiasi gani, anajua. Kwa hiyo God is omniscient, anajua vitu vyote, all knowing, all knowing, anajua vitu vyote. Yaani ni rahisi sana mwanadamu kukalkuleti, akakalkuleti matokeo ya kitu, lakini unakuta Sivyo Mungu alivyokikusudia, amekikusudia very different. Naelewa, Mungu amekusudia tofauti kile kitu. Unajua wakati wa Musa, Musa amechukua fimbo ameitupa chini, kitabu kile cha Kutoka sura ya 7 aya ya 12 na kuendelea, ametupa fimbo yake chini na Farao akawaambia watu wake, alijua kabisa wataalamu wangu hawajawahi kuniangusha, na wao wakatupa fimbo zao chini zikageuka nyoka. Cha ajabu, Mungu anayejua yote alijua kabisa yatatokea, lakini fimbo ya Musa itakuwa, atakapoitupa chini itakuwa na nyoka mkubwa, na yule nyoka akawameza wale nyoka, kwa sababu walikuwa wadogo, they were very small, the smallest ones, akawameza wote. Unaona? Lakini ukiangalia kitabu cha Luka sura ya 9:46 mpaka 48 huko, Yesu alipotambua mioyo yao, yaani watu wanawaza, wanafikiri vitu, Yesu anatambua pale pale kwamba hao wanafikiri kitu fulani. Sio jambo la kawaida, wewe huwezi kufikiri ndani ya moyo wa mtu, huwezi kufikiri chochote. Lakini kitabu kile cha Mathayo 9:1 mpaka 8, Yesu akawaambia, mbona mnawaza maovu? Ile Luka wakati wanawaza nani atakayeweza kuona ufalme wa Mungu, nani ambaye atakuwa mkubwa sasa kati yetu? Yesu akachukua mtoto mdogo akawaonyesha, mnaona hii? Yaani mpaka watu wanashangaa, huyu jamaa sisi tunavyoviwaza kwenye akili zetu, kwenye mioyo yetu, anavijua juaje? Anaelewaje hivi vitu vya namna hii? Kwa hiyo Mungu anajua kila kitu, na ninapokuwa nazungumzia sifa za Mungu, ninazungumzia hizo hizo ndizo sifa ambazo Yesu anazo na ndio hizo hizo sifa ambazo Kristo anazo, kwa sababu sisi baadhi ya Wakristo tunakubaliana kwenye ile tunasema ni doctrine of Trinity, utatu mtakatifu, ambao kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Tunakubaliana kabisa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba Mungu anajua mambo yote, ni kitu ambacho tunakuwa tunamaanisha kwamba Mungu anajua mambo yote. Hakuna kitu kilichobaki ziada kwamba Mungu hakijui wala hakiwezi kuwepo. Tujifiche wapi? Chini, tujifiche kwenye mapango kwamba Mungu hayupo? Hata ungeenda wapi, hata ungesogea wapi, hata ungejificha namna gani, Mungu anajua mambo yote, anajua kila location, anajua kila engo. Kwa hiyo unapoona mtu anapitia magumu, usikimbilie kumcheka. Unapoona mtu anapitia mambo mazito, usikimbilie kudharau. Usikimbilie kusema huyu hawezi kuvuka hapa alipo, hii ndio level yake ya mwisho. We. Mungu anamjua yule mtu kwamba level yake ni ya namna gani, anaelekea kwenye viwango gani, anaelekea kwenye standard gani. Ukimwona mtu ameanguka, hata kama unasali naye kanisani, unakaa hapa anakaa hapa, unamwona anafanya vitu vya ovyo kabisa, unasema hivi mtu wa hivi anafanya vitu vya ovyo, hafai kabisa kwenye ufalme wa Mungu, hafai kumtumikia Mungu. No, do not regulate anybody. Do not ignore anybody. Mwache. Yaani ukiweza, nafikiri tungekuwa tunaweza ni kuwaombea tu watu wote. Yule tunayemwona ameanguka tumuombee, tunayemwona amesimama tumuombee, kwa sababu Mungu anayejua kesho ndo anayejua changamoto na ugumu wa maisha ya watu, na anaelewa kabisa hawa wanaenda hivi, wanaenda hivi, wanaenda hivi. Kwa hiyo tusifike hatua ambayo tunahesabu. Hata kama wewe umekutana ugumu namna gani, usifike hatua ambayo unakata tamaa unasema Mungu Yehova ameniacha mimi, basi ni hivi hivi. No, usiseme hivyo, kwa sababu Mungu anajua yote na analeta mpaka majaribu na machangamoto, anajua kabisa wewe utavuka salama, anakuamini kabisa wewe ni mwamba, ili ni jembe. Yesu anapomwambia Petro juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, kwani Petro hakupitia magumu? He really passed something that was very very tough and tried to even change his heart. Kuna mambo Petro aliyapitia yakaanza mpaka kubadilisha moyo wake, akaanza kukubaliana na wapagani. Na ni huyo huyo Yesu alisema ni jiwe, jiwe hili jiwe mimi nalikubali, nitalijenga kanisa, lakini hili jiwe linafika tu linakutana na ugumu ambao haliwezi kupenya kirahisi. Kwa hiyo Mungu anajua mambo yote, anajua kila kitu. Umekutana na ugumu mpaka mambo unashindwa kuyatatua kwa fahamu zako, just leave them. Yesu anasema nira yangu ni laini, nitwikeni mizigo yenu, mimi nitabeba. Lakini Zaburi ya 55:22 anasema ya kwamba mimi nitakutegemeza, nitakutegemeza. Hiyo ni correlative kwa hii ya Mathayo 11. Au Yesu anatuambia kwamba tumtuke yeye mizigo, tumtuke yeye misalaba yetu, atatutegemeza kwa sababu anajua kila kitu, anajua shida na dhiki za watu. Kwa tutaendelea kuchambua, ziko sifa nyingi sana za Mungu. Unapoona watu wanasema Mungu Jehova Nisi, Jehova Rafa, unasikia mtu anasema kwamba ni Ebeneza, ni Yehova Elohim. Watu they just meant something.
Kuna pahali ambapo Mungu aliwabeba akawainua, kuna pahali Mungu alifanya kitu ndo akampa majina kama hayo. Kwa hiyo tutaanza kuchambua kuangalia sifa za Mungu.